Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nafikiri Kabwili bado yuko nyuma sana, mbali, na hata akipewa nafasi moja, mbili, tatu, nne, hawezi kukwambia labda huyu baada ya mwaka mmoja mwili ataweza kunipa hiki na hiki. Inawezekana baada ya miaka 3 akawa top goalkeeper, lakini je, Yanga wanaweza wakamsubiri mpaka kipindi hiko? Hapana, Yanga wanahitaji kucompete sasa hivi. Wameshakwenda misimu 4 mfululizo bila taji. Kwa klabu ya size ya Yanga unacceptable, yani haiwezi kukubalika kwa hali yoyote. Ni lazima warudi kucompete, na kucompete unahitaji wachezaji ambao unajua hawa wanatosheleza kucheza sehemu yoyote katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa usajili wa Diarra ni sehemu mojawapo, na hata usajili ambao wachezaji wengine wamewafanya ni aina ya usajili ambao wale waliokuwa wanacheza Kagame watakuwa wanaangalia ile orodha ya wachezaji ambao wamesajiliwa na wengine ambao wanahusishwa watakuwa like mkataba wangu hapa ndo tayari shughuli inapoishia hapa.
Yeah.
Na hivyo ndio inavyotakiwa. Inatakiwa sasa hivi Fei, Mukoko, sijui Yakuba, sijui Diki, Mwamnyeto, Kibwana, inatakiwa sasa hivi wakiwa likizo, wakiwa wanasoma hivi habari wanajua msimu ujao shughuli ninayo kwenye nafasi yangu. Haitakiwi mtu akikaa hivi anasoma anaona nitacheza tu nikirudi. Sasa hivi inatakiwa mtu akiwa anasoma zile habari anaona sasa kazi kwa mtu kama Metacha saizi au Shikalo, unajua
Yeah, shughuli ipo. Yeah.
Legendari, mimi nina swali kuhusiana na Kabwili. Amekuwapo Young Africans, sasa hivi umri wake unakwenda miaka 21. Siku zote umri hauwezi kumsubiri mtu, bali unazidi kusonga mbele. Bila shaka ni maamuzi magumu yanatakiwa kuchukuliwa na mchezaji mwenyewe au management yake ili kuweza kunusuru kipaji chake.
Tatizo kubwa la Kabwili wanalo wachezaji wetu wengi wazao walikopo Simba na Yanga. Maisha yao yako very comfortable. Na wanavyoangalia timu nyingine wanavyopishana nazo, wao wanapita hewani, timu nyingine zinajiburuta kwenye mabasi, mishahara shilingi 200,000. Wanahofia kwenda kucheza hizo timu kupandisha viwango vyao. Kabwili inabidi aende on loan au permanent transfer kwenye timu ya katikati ya msimamo na acheze kila weekend, afute haya makosa ambayo nani anayasema. Akicheza kila weekend anaweza akarudi katika timu kubwa. Tumeona wachezaji wangapi wanarudi timu kubwa. Muhilu juzi tumeona wanarudi timu kubwa. Sasa wanahofia kwenda hizo timu kwa sababu kila siku ukiangalia Instagram wanashuka kwenye flight.
Na umri wake unamruhusu.
Si unaona bwana anacheza Simba na Yanga.
Yeah.
Maisha yanakuwa sawa sawa tu.
Maisha sawa, wako kwenye swimming pool. Wanahofia sasa kusema bwana hapana. Hawachukii kutocheza. Wachezaji wazawa sikumbuki mtu ambaye anatoa ishara za kuchukia kukaa bench. Na hilo linaanzia kwenye uwanja wa mazoezi au hata kauli zao tu akihojiwa. Kwa hiyo yeye mwenyewe ajipime kabisa.
Yeah.
Na unfortunately hata hii michuano ilikuwa ni ya kuonyesha performance nzuri sana, lakini alikuwa ana misjudgment nyingi sana uwanjani.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi hizo anaweza akazifuta akiwa anacheza week in week out, aende timu nyingine ya kawaida. Baadaye sio lazima arudi Yanga tu, anaweza akaenda Simba, anaweza akaenda Azam, anaweza akaenda nje ya nchi katika timu ya maana. Lakini kwa umri wake yeye kukaa pale bench, siku hizi wenzetu bwana Europe, kipa watatu anakuwa ni mzee. Zamani alikuwa ni kijana ambaye kama Iker Casillas alivyoingia kuja kwa kipa wa kwanza, unajifunza.
Anakuwa anajifunza.
Lakini siku hizi wanawachukua watu wangu akina Caballero wale, sijui akina Joe Hart, Scott Carson, wale ambao wanakuja kwa ajili ya experience tu, kama mambo yakiharibika kwa golikipa wa kwanza na wa pili.
Scott Carson.
Sio ule umri wa Kabwili tena sasa hivi ndio uje kuwa golikipa wa tatu, hapana.
Yeah. Sawa. Bana.
Tetesi zinasema kwamba huenda akaenda Geita Gold. Inawezekana ikawa ni sehemu sahihi kwake akapata nafasi
Okay. Kabisa. Atapata nafasi. Bwana, shukrani sana kwa Tigo pamoja na Infinix. Tukirudi bwana, Nasri Alfani atatufungia hii topic ya magolikipa pale Yanga, alafu si tuendelee na mambo mengine.
kabisa.
Tatu kastick na ule namba 1. Hilo hatukuliona Yanga. Sasa Yanga wanakwenda kubadilisha bila shaka hili.
Ya, na inawezekana halikuwepo kwa sababu tofauti tofauti. Unakumbuka kuna kipindi Metacha mwanzoni mwa ligi alianza kuwa kama goalkeeper namba 1, lakini baadaye ikaja ikabadilika kutokana na sababu za kinidhamu. Hiyo ni sababu ambayo itamlazimisha hata kocha kufanya rotation. Lakini kuna anacheza hii michuano ya ndani, alafu Ter Stegen akawa anacheza michuano ya nje. Na ule msimu Barcelona akachukua hadi Champions League wakiwa wanafanya rotation hiyo, lakini rotation hadi kwenye ligi ya week after week inakuwa haina afya sana. Sasa inawezekana Yanga akawa ameenda kulirekebisha hilo na wakapata sasa kipa namba 1 kutokana na profile ambayo yupo nayo Diarra. Ni profile ambayo unaona imeshiba, sio kwamba tu amekuwa nayo mafanikio ya ukubwani Tumetoka kuzungumza kwamba alikuwepo kwenye kikosi cha World Cup ile ya 2015 ya chini ya miaka 20. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye unaweza kuona toka akiwa mdogo amekuwa anatumika kwenye hizo timu za taifa za vijana, na si kwamba walishiriki tu, walimaliza nafasi ya tatu. Kwa hiyo unaweza kuona ni goalkeeper mwenye ubora kiasi gani.
Timu ya wakubwa ana mechi 48.
Ana mechi 48. Kwa hiyo unaweza kuona ni goalkeeper mwenye profile ya aina gani. Inasikitisha kuona goalkeeper wa Yanga anashindwa hata kumfika kwa clean sheet yule goalkeeper Mbeya City Harun Mandanda msimu uliopita alipata clean sheet nyingi kulinganisha na ama goalkeeper wa Yanga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Yanga kilikuwa kinawaadhibu kweli kweli. Kuna mechi Yanga alikuwa anazipoteza alafu ulikuwa unaona kabisa ni udhaifu wa eneo lao la goalkeeper. Rejea kwenye ile mechi ya walocheza na Kagera Sugar walotoka 3-3, kama angekuwa na kipa mzuri angeweza kufanya save hata moja ambayo labda Yanga kama sio kushinda 3-1 angalau angepata ushindi wa 3-2. Na mara nyingi kwa msimu uliopita kitu ambacho kiliwaangusha Yanga ni sare, sio kwamba walifungwa michezo mingi, walitoka sare michezo mingi. Na sare ambazo walikuwa wanazipata sio sare za 0-0. Sare nyingi ambazo walikuwa wanazipata ni za kuruhusu goli. Mechi na Polisi Tanzania walipata sare ya goli 1-1. Angalia mwishoni mwa ligi walikuwa wanashinda lakini wanaruhusu magoli mengi. Nafikiri mechi ya Ruvu waliruhusu magoli mawili, mechi ya walocheza na Mwadui waliruhusu tena magoli mawili. Kwa hiyo kama watapata goalkeeper ambaye anaweza akaokoa baadhi ya magoli, kuna points ambazo walikuwa wanaweza kuzipata.
Hata mechi na Azam,
Hata mechi na Azam waliruhusu.
ile goli aliyofunga unamsifia Dube, lakini kiukweli Shikalo angetakiwa
Lakini yeah, kabisa.
Kwa unaona kuna point ambazo Yanga angekuwa anaweza kuzisave kulingana na ubora kama angekuwa na goalkeeper ambaye ni bora kweli kweli.
ucheze ule mpira.
Sawa, tumelifunga hili.
Na bwana wanavutia hata kuangalia, unasema hapa kuna wachezaji labda wanaweza wakabaki wakapata mikataba mipya, hata kama ukiweka kwenye soko kwa watu kuwachukua kwa mkopo, wanavutia kuwachukua kwa mkopo. Lile kundi la wachezaji wa Yanga ambao wameperform kwenye mashindano ya Kagame, kuna wachezaji ambao unawaangalia afu unasema hapa Nabi, hapa kuna wachezaji ambao wengi anaweza akawatumia au wengi wanaweza wakaruhusiwa kwa mkopo au hata kuondoka moja kwa moja.
Nafikiri wengi wanawezekana wakaondoka kulingana na selection ya kikosi chao walichoamua kwenda nacho kwenye hizo tournaments za Kagame. Kila ukiangalia kikosi chao hujui wale wachezaji wanaweza kutengeneza chemistry vipi na wakacheza uwanjani. Kwenye kubuild huko wana build vizuri kutokana na wana Job ambaye anaweza kuanzisha mashambulizi vizuri. Shaibu anapiga mipira mirefu, lakini kwenye ile eneo la katikati ile la kuprogress humuoni kiungo ambaye anaweza akaprogress mipira vizuri alafu wao wachezaji wa mbele wakanufaika na hiyo mipira. Yule Makapu mara muda mwingi anapiga pasi ambazo sio nzuri, hata akipiga pasi anapiga pasi fupi ambazo zinawalazimisha kina Ambundo, Ukonde hata akipokea mpira wawe wapo mbele ya walinzi wengi. Yani unamuona Ambundo akipokea mpira mbele yake labda kuna hata defenders wawili au watatu. Akonde akipokea mpira ni hivyo hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni kama inawabana. Na saa nyingine kuna timu ambazo zinakuwa hazina viungo wazuri ambao wenye uwezo wa kutengeneza mipira, lakini wanakuwa wanaweza wakamtumia forward wao labda kama deploying forward, awe ana drop deep alafu yeye ndo anaichezesha timu. Tumeona Dube anakuwa anafanya kazi hiyo, lakini hata striker ambaye Yanga ameenda naye ni Waziri Junior, ukimpa kazi hiyo bado kwake inakuwa ngumu.
Unamwonaje Waziri?
Sijamuona kama ni mchezaji mzuri kulingana na timu jinsi ambavyo inavyocheza. Naweza tu nikakutolea mfano mmoja. Ambundo ni kwa ajili tunamjua toka anacheza Dodoma, lakini kama umemwangalia kwenye zile mechi tatu ambazo Yanga amecheza kwenye Kagame, unaweza kusema bwana pale hamna mchezaji kutokana kwamba na vile timu inavyocheza na kitu ambacho anakichangia. Lakini ukikumbuka jinsi ambavyo alikuwa anacheza Dodoma, ndio utasema hapa yupo mchezaji. Kwa hiyo unaweza ukawajaja wachezaji wengine kulingana na hizo mechi tatu za Kagame kwa ajili walivyokuwa wanacheza na kikosi kile, lakini kama unaweza ukawapeleka kwenye wachezaji ambao wanaweza wakacheza kwenye chemistry nzuri, labda unaweza ukamuona mchezaji mwingine ambaye hujamuona kwenye hizi mechi tatu.